Hiyo ni kauli ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika hotuba iliyosoma kwa niaba yake na Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya maabara duniani, ambapo amesema wakati serikali ilipofanya maamuzi ya kushirikiana na sekta binafsi katika huduma za afya ikiwemo maabara ni kuharakisha ufanisi wa huduma huku ikiendelea kuthamini wataalamu wa ndani.
Ya serikali sio kuua kada maabara kama mnavyodhania, bali ni kuboresha huduma kwa wagonjwa, na hilo ni muhimu sana. Nakubali kweli serikali haikuandaa mwongozo na utaratibu wa watumishi wa taasisi ambazo wanachukua ubia wa maabara zetu. Nakubaliana na nyinyi kweli maabara hizo zinahitaji huduma za wataalamu wa ngazi za kati na bobezi na sio ngazi ya chini. Niomba watendaji wa taasisi zinazohusika zikae na wabia wetu na washauri utaratibu mzuri wa mishahara na maposho kwa mujibu wa miongozo ya serikali ya Zanzibar. Watumishi wa ngazi hizo ambazo wapo serikalini na wale wanategemea kujiunga na ajira ya serikali waone fursa hiyo na kuweza kujiunga na hivyo kutoa huduma kwa wagonjwa wetu kama ambavyo mnawajibika.
Washiriki wa maendeleo ambao ni ICAP Tanzania na CDC wameelezea namna wanavyoshirikiana na serikali katika kuisaidia miradi mbalimbali ya afya.
ICAP kwa ufadhili wa PEPFAR na CDC ilishirikiana na serikali yako katika tafiti za viashiria vya VVU na ukimwi.
Kwa niaba ya wataalamu wa maabara, Usi Hamza Usi amesema kada hiyo imeendelea kuimarika kwa kuwezesha baadhi ya maabara nchini kuweza kutambulika kimataifa.
Na kuahidi mwakani wakati wa maadhimisho haya tutakupa taarifa za maabara nyingine kadhaa ambazo zitakuwa zimepokea vyeti vya ithibati ya kimataifa au zinaendelea na mchakato kutambuliwa kimataifa, kwani uwezo wa kitaaluma, majengo, vitendea kazi vilivyopo kwenye maabara zetu zinatoa nafasi ya kusajiliwa na kutambuliwa kimataifa.
Maadhimisho hayo yameenda pamoja na uzinduzi wa mwongozo wa sera ya maabara za afya Zanzibar. Ni mimi Hamid Omar, ZBC.